You are watching Mzabibu TV, come we grow together.
Nafasi yako panga viti vile, tuchukue nafasi, tutulie, tutulie, tutulie kwa jina la Yesu. Tunapomleta mtumishi wa Bwana aseme na mioyo yetu. Taka kama mtu ako nje, nafasi ni kubwa inatutosha, tuingie ndani, tutulie, ili tukaweze kuinuliwa kutoka kwa Bwana. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi tumetulia na kila mmoja amepata nafasi yake. Bwana asifiwe. Madhabahu ya Mungu, watumishi wa Mungu, wabeba maono, wachungaji na waumini, hamjambo, muko salama? Ninafurahi kusimama mbele yenu majira haya tena ili nikaweze kuleta neno ambalo Mungu amenipea na itakuwa ya baraka. Nataka Bwana wa mashini upunguze bass ili maneno yangu yasimezwe na bass. Hapa saa hii ni sauti, muziki ndio huwa inapenda bass, lakini hapa tunataka kusikia. Haleluya! Nashukuru Mungu siku ya leo, mishonari huwa ananibariki, na mimi ni mtu ambaye nilijeruhiwa majeraha makubwa ya roho, ya rohoni, na baadaye Mungu akanipa mishonari kuwa daktari wangu. Haleluya! Mimi ninapenda huku, ninapenda watumishi wa Mungu sana, na vile ndugu George alisema haya madhabahu bado narudia kwamba ni madhabahu ya nguvu sana. Mimi huwa mishonari anani challenge na Pastor Abiud, kuna mahubiri yake huwa anakuja nayo hapa, mpaka mimi kama nimekaa hapa, mke wangu amekaa huko, mpaka tunaangaliana sisi ndio tulikuja kuhubiriwa, anakonga kwenyewe kwenyewe. Haleluya. Siku ya Alhamisi ambayo tulikuwa hapa na maombi ambayo mishonari alikuwa anatoa ushuhuda, tulikuwa na ibada hapa Alhamisi iliyopita. Nilikuwa Bungoma mahali panaitwa Sikata. Nilikuwa nimeenda na biashara yangu na pikipiki. Na nilipofika kule, mimi kama nimeenda mahali kazi na nimengoja customer. Mimi huwa nangoja customer kama niko nasoma Biblia. Kwa sababu niko na simu. Mtu atadhani niko naangalia Biblia lakini niko kwa Biblia. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nasoma Biblia kwa kitabu cha Timotheo mlango wa 4 na wa kwanza. Maandiko yalikuwa yananiambia katika mstari fulani pale ya kwamba iweni tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nasoma hiyo maandiko, ilikuwa Jumatano sasa, na nilikuwa na program ambayo ni tight sana Alhamisi kwa sababu ya kazi yangu. Yaani Alhamisi ilikuwa imeshikana kweli. Wakati nilikuwa nasoma hiyo maandiko, namaliza kusoma hivi na ninaona simu inalia. Wakati simu ililia mara ya kwanza, sikuchukua, nikaangalia, lakini nikaanza kuona mazingira yangu ikabadilika, ikalia ikaisha. Akapiga mara ya pili, nikasema sasa hivi serious, nikachukua. Kuchukua na ananiambia siku ya kesho kama utakuwa na nafasi kuja niko na ibada kanisani, tufanye ibada kanisani. Haleluya. Na nilikuwa nasoma hapa anasema iweni tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na hiyo ripoti sasa ikakaza mipango yangu yote. Nikafika nyumbani nikaambia mama, kesho tuko na ibada kanisani na tutakuwa na maombi. Sasa uniombee kesho kufika saa 4 nilikuwa nimemaliza shughuli ya hapa, niondoke niende kanisani.
Haleluya. Nikasikia kama Mungu amenizungumzia. Haleluya. Kuna kitu kimoja ambacho kimefanya sisi hatujaweza kutilia maanani hii maneno. Katika kitabu cha Kutoka 7 kuanzia penyewe, Mungu aliambia Musa ya kwamba enda, nitakufanya wewe kuwa Mungu kwa Farao. Na katika kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6 maandiko yanasema ya kwamba mimi nimewaita nyinyi ndinyi miungu, maana nyinyi ni wana wa Mungu mkuu aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Haleluya. Sasa Mungu wetu aliye juu, wakati alituteua sisi, kwa sababu yeye ni mmoja mkubwa, na sisi ambao ametuteua, na sisi ni wengi, sisi ni miungu ya Mungu aliye juu. Haleluya. Na Mungu akaambia Musa, nimefanya wewe kukuwa Mungu mbele ya Farao. Sasa enda. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kutojua hiyo, watu wanaonanga tu hapa Missionary Christian, wanaona tu Pastor Abiud, wanaona tu Pastor Robert, wanaona tu Pastor Skola. Hao hiyo ni majina, lakini hawa ni miungu. Haleluya. Kazi ya miungu ni kufanya mambo ambayo hayako yakakuja yakakuwa. Bwana asifiwe. Ewango lwalanga bakhola batu bale bwambile bababola. So khulanga sa bweche omanyanga bwama bakhureba bali bulwale bufwana bulie ochibule. Haleluya. Miungu iliyo miungu mibaya ya shetani ndiyo inatengeneza magonjwa na inakukujia, na wakati inaingia ndani yako, hiyo miungu inakufanya uende chini, nguvu yako imekwisha, lakini yenye inakuweka chini uione. Hivyo hivyo watumishi wa Mungu ambao ni miungu mitakatifu, miungu wa Mungu aliye juu, wana uwezo au ndio wanaona chanzo cha magonjwa na wana uwezo wa kuondoa na watangaza uzima ukuje, na wewe utakuwa mzima tena unapo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaposema kwamba nitakufanya kuwa Mungu, anaambia Musa hivyo hivyo watumishi wa Mungu wametumwa kwetu kama Mungu. Mungu amejificha kwao akawatuma kwetu. Chenye wanasema kinafanyika. Haleluya. Je, unaona mtu anasema wakati nilikuwa sijaokoka, kwetu kulikuwa mtoto asomi, lakini siku hizi watoto wanaenda shule. Ni kwa sababu ya nini? Hiyo miungu ya watu ambao hawakusoma ilikuwa cancelled na miungu ya watu watakatifu ambao wanapenda akili ikaingia ndani yake na uzao wao wakaenda kukaza kwenda shule. Haleluya. Hata kama huko hapa na kwenu hawasomi, kama huko hapa na kwenu hawaoleki wala hawaowi, wewe juu ya kwamba wewe sio huko. Na huko nyumbani unaona wazee wenye huo wanaitwa chama. Chama ni wa ukoo, chama ni wa region. Kuna wale wanasimamia kimila. Katika ulimwengu wa kiroho, hao ndio makuhani wa shetani. Sasa wakati hawa makuhani wanaingilia na haya madhabahu, wanakasu maneno ya hao na wanaweka maneno yao mapya. Bwana asifiwe. Maana hawa ni miungu wa Mungu aliye juu sana. Sasa tuko mahali pazuri. Haleluya. Mimi napenda kitu kimoja, ya kwamba Mungu alinipitishia kwa wale wa kunijeruhi, ndio baadaye akanipa wa kuniponya. Mimi nimefanya huduma, lakini nilipitia kwa madaktari wa kuniweka alama, na sasa ndio baadaye Mungu akanipa daktari wa kuponya hii alama. Haleluya. Ninapenda mwimbaji mmoja Kariba akasema kwamba uliporuhusu magonjwa yaje kwangu, ndipo uruhusu uzima unijie.
Ulivyoruhusu mimi aibu ije kwangu, ndipo uruhusu heshima inifuate. Haleluya. Ni vizuri Mungu aanze na wewe na aibu na sifa ikuje mbele. Wacha magonjwa itangulie, uzima ukuje. Sasa uko mahali pazuri, mimi najua niko mahali pazuri kwa sababu Mungu atakuandalia yule ambaye atakufariji, yule ambaye atauliza mama amekunywa chai na nini asubuhi ya leo. Hiyo ndiyo mambo ambayo kina mama kanisa watatamani zaidi. Kama kuna habari njema zaidi ya hawa mama, hakuna mtu wa kuuliza mama ama nyanya alikula nini lunch. Ukipata huyo ukiwa katika hii miaka, wewe uko na baraka. Haleluya. Na hiyo haikuji kama wewe haujagundua madhabahu inayoleta. Madhabahu ndiyo inaleta mambo haya. Haleluya. Na hiyo inakuja baada ya kuwa mtiifu. Na watu hatujajua maana ya kutii. Kutii madhabahu ni kutii kwenye umebeba madhabahu. Haleluya. Tuko na form 4 material na tuko na form 4 dropout. Mwalimu wanafanana? Tuko na form 4 material na form 4 dropout. Tofauti inakuwa nini mwalimu?
Nikisema form 4 material ni yule amevumilia mwisho akahitimu kumaliza masomo ya kidato cha nne, na yule dropout yule amefika pale na akawacha kusoma.
Yeah. Amen. Sasa katika ulimwengu wa kiroho pia tuko na waumini, yani wale best believer material na tuko na best dropout. Haleluya. Sasa dropout, wale dropout ni wale wanaweza kuwa hapa lakini mizigo ya hapa hawawezi. Sauti ya pasta na kuna shule inakosa dropout. Sasa wewe chagua kama dropout, wewe kaa tu usindikishe mwingine. Dropout hawezi kuzuia mwenye atafanya form 4, lazima atafanya. Haleluya. Lakini angalia mbele. Dropout ndio huwa wanaenda kupalilia kawa ya form 4 material. Haleluya. Ewe patala kuja wesi olipe kama iko funde. Ewe kale form patient dropout. Ewe nuo khalo mangoli. Mwana wefu kwa ukananga fwesi umbani katika hiyo spirit hatutaki. Hatutaki hiyo roho. Mungu ako na baraka ya kila mmoja. Tunataka kila mtu akuwe best believer material. Mwenye atatii amalize achukue subject na akuwe msomi ambaye ataleta shukrani kwa madhabahu na utukufu mrudie Mungu. Haleluya. Hata tuko na pastor dropout. Haleluya. Mimi naweza kuhubiri, naweza kufundisha, lakini tuko na vitu viwili katika huduma. Tuko na ujuzi, yaani maarifa, alafu tuko na mafuta. Sasa mafuta hailingani na maarifa. Kazi ya mafuta ni ingine na kazi ya maarifa. Sasa mimi kwa vile najua kufundisha, ninajua kuhubiri, kitu za aina hiyo nashukuru Mungu, nasema asante. Kitu za aina natafuta mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Ewe ndo ila likari lyo mkaraji. Ore bango makanika kasoma mpaka wayo. Ewe wewe sina. Haleluya. Sasa kipawa chako ni kama gari. Mungu akikupea kipawa, amekupea gari. Na vile amekupea gari, unahitaji kitu cha kwanza ujue station ya mafuta iko wapi. Haleluya. Maana hawakuhusika na mafuta. Ukishajua penye station iko, inatakiwa pia ujue makanika yako wapi. Maana gari mpya Haitakaa tu bila kuharibika, mpaka kuna siku itaharibika. Haleluya. Sasa wewe ukiingia kwa station, kitu cha kwanza, so cha kwa station ni wamwe no kumina chibaro che kwa romo tekele. Ne bahumingira kachamo ne okorera. Haleluya. Silimaanisha bali wewe khubera oni chinyala chile yokutuba omushaka mburosa mwene kenja okola. Haleluya. Sasa hata kama wewe ni nabii kuliko mishonari, hata wewe ni pastor kuliko Pastor Abiud, wewe hauna ruhusa ya kufinya button ya mafuta. Hawa ndio wako na ruhusa. Haleluya. Kama unataka gari iende, wewe ukubali, sema yenye unataka kufinya ufanye nini? Ndio ukuwe fresh deliver material. Na hapo sasa utarudi na shukrani. Haleluya. Lakini saa hii usikie, unajua mimi ninakaa pesh, nimekaa kanisani sana, na hata mimi ni mhubiri, mimi ni nabii, lakini hata namaliza hata mwaka mmoja watanipa nafasi nihubiri, watanipa nafasi nifanye nini, na mimi niko na watu. Sasa unaona hiyo, ukiwa na hiyo pepo, unaona watu wengine wanakuja wanakutembea nyumbani, wanakuambia unajua wewe ni pastor hata kuliko missionary. Haleluya. Wanakuambia na ufungue tu kanisa. Hata ukifungua mimi nitakuwa mfuasi wako. No womwe nono ewo pa masai abali wekara. Omuwele kazi wana ewe mpeshi drop out. Haleluya. Ewe bali pesh member drop out. Hautaweza kwenda mbali. Haleluya. Ukitaka kuenda, watumishi wa Mungu lengo lao ni kwamba kazi ya Mungu ipanuke. Na ukitaka kuwa muumini ambaye utabeba Mungu, niko nasema hivi kwa sababu hapa iko vibao mingi, Mungu amefungua vibao mingi sana, na mtalipuka na mtafanya kazi kubwa. Wakati mnaenda kufanya kazi kubwa, ngoja mafuta, maana missionary na Pastor Abiud, malezi yenye Mungu amewapa hapa, hawezi kufanya kazi Chwele, hawezi kufanya kazi Kamukuywa, hawezi kufanya kazi Eldoret. Lazima watu watoke ndani yenu. Na ili watoke ndani, utoke na certificate ya form 4, lazima ukuwe mtiifu kwa kuwekea mafuta. Bwana asifiwe. Tembea na mafuta. Katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 4, maandiko yanatuambia kwamba baada ya kiongozi wa wana wa Israeli kukufa, Mungu aliweza, Waisraeli waliweza kumwasi Mungu. Nao walipomwasi Mungu wakaweza kuwekwa chini ya mfalme mmoja anaitwa Yabini. Alikuwa na komanda anaitwa Sisera. Maandiko yanasema ya kwamba waliwatesa miaka 20. Haleluya. Miaka 20. Ewe. Wakala wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza kumua korokoro miaka 20 na uone matumaini ya kuweka kulia kwa nyumba. Hiyo huwa inakuwa ni laana, si kawaida. Kuna mambo ambayo huwezi kuchukua la kawaida. Unaweza kuishi miaka 40, miaka 50, miaka 70, umezaa watoto na hakuna mmoja ameachiliwa. Hiyo ni laana. Umewekwa chini ya laana fulani. Ni lazima ukaweze kuangalia ni wapi kuliharibikia. Watu wa Israeli walipoteswa 20 years, waliona ya kwamba hapa si kawaida, wakatafuta Mungu, wakamlilia Mungu, naye Mungu akasema na mwanamke mmoja anaitwa Debora, akamwambia, ondoka uende na nitaweka maadui mikononi mwako. Debora alikuwa na mafuta, lakini tulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Baraka. Baraka naye alikuwa na ujuzi, maarifa ya kupanga jeshi. Yeye anaweza kuangalia na anasema kwamba wewe utakuwa mwanajeshi. Anaweza kuangalia na anasema wewe utakuwa mwanabiashara.
Unaweza kuangalia unasema wewe utakuwa mkulima. Alikuwa na hiyo neema ya kuchagua, lakini hakuwa na mafuta ya kupigana vita. Bwana asifiwe. Debora alikuwa na mafuta lakini hakuwa na maarifa. Naye akaondoka akaenda akaambia Baraka, Mungu amesema uondoke na uchukue jeshi uteue watu 10,000 waende, Mungu ameweka maadui kwa mikono yetu. Baraka akamwambia Debora, wewe ndiye umesikia hii maneno, sio mimi. Mungu amekwambia wewe. Kwa vile Mungu amekwambia wewe, wewe tangulia, mimi nikufuate. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ubewe andiko kireko. Na piki jirani wewe rangira aliweka kalobera kuje kupana kuja kukhira. Ne olo molise nangira. Kali wenya kuje. Mara wenya kupanga licheshi. Walikali wenya kuje ewe rangira. Museja kusoma kwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mpigie huyu mishonari makofi. Yaani mpigie makofi huyu. Haleluya. Wapendwa, wacha niwaambie, hii kitu mnaona hapa si kawaida. Debora alikuwa na mwanamume, lakini mwanamume alimwambia mama, kama Mungu amesema wewe, na mimi nitakuombea. Lengo ilikuwa kuponya nchi. Haleluya. Lakini basi cho sio mambo ya omukhasi aloma mariye. Alo okhuloma omukhasi aloma mariye. Yaani kanywe rabesukota, kanywe mwira, kanywe sportsman, kanywe nguli, kanywa changa, enguli ne changa. Haleluya. Okhuloma ino omwana wewe ali standard 7 drop out. Nende standard 4 drop out. Alisoma kasi kanchi bajira. Mara anende yani omwana wako standard 4 drop out. Sasa standard 4 material. Na hapo alisoma kasi kanchi baje. Ewezo mwali bako na tima. Bwana asifiwe. Lakini kuna jamaa wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa Baraka na mmoja alikuwa mume wa Debora. Walisema Debora tangulia, sitamsaidia. Haleluya. Hapa tuko na mababa. Bwana asifiwe. Nani ameona Baraka? Haleluya. Kuna mtu ameona Baraka hapa? Sijipigie makofi maana uko mahali pazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baraka akasema, ninajua kupanga jeshi, lakini wewe tangulia. Alikuwa anajua tofauti ya mafuta na tofauti ya ujuzi. Wapendwa, wakati tutajua maana ya mafuta na tujue maana ya ujuzi, milango yetu itafunguka, laana zitaondolewa. Laana wakati zitaondolewa, mpendwa, mtoto wako akuwa injinia akule milioni 1 kwa mwezi, haitaenda kwa mishonari kwa baba yake. Yeye analeta kama shukrani, lakini yote inaenda wapi? Inaenda kwako. Haleluya. Tafuta faida ya baadaye. Watasema injinia huyu ni mtoto wa Timothy, hawatasema injinia ni mtoto wa Abiud. Bwana asifiwe. Anza kuona tofauti. Wakati hao jamaa walikubali kumlilia Mungu, Debora akatangulia. Na Debora alipotangulia, Baraka akatengeneza jeshi. Yabini mfalme pamoja na Sisera walikufa. Haleluya. Nataka kuambia mchana wa leo ya kwamba iwapo tutakuwa na roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Baraka, ambaye alikuwa ndani ya mume wa Debora, tukuwe na hiyo roho kama wanapeshi miruri, Na watabirie ya kwamba miaka inayokuja mitatu watoto wetu wote wenye saizi wamemaliza form 4, wenye wamemaliza college watakuwa faraja kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Hatutaomba, hatutaomba, lakini watakuja kutuomba. Haleluya. Katika kitabu cha Methali 2 mstari wa 6, maandiko yanatuambia kwamba Bwana huwapa watu hekima, maarifa na ufahamu. Bwana huwapa watu hekima na maarifa na ufahamu. Vitu vitatu. Methali 2 mstari wa 6. Na Bwana hawezi kumpa mtu hekima na maarifa na ufahamu nje ya madhabahu. Haleluya. Sasa ndio mtu kekaza aliyanenge nasa aliyani ngone sala wewe sawira. Na nutambe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika Mwanzo 22 ya kwamba Mungu alipoambia Abrahamu ya kwamba nitolee Isaka. Wewe unaona Abrahamu hakuwa na nyumbani. Alikuwa na nyumbani ya baba. Bwana asifiwe. Na alitoa Isaka akiwa nyumbani. Na kwa nini sisi tunajikaza? Mungu aliape kone Sara wewe anaona. Ni Abrahamu alitaka na mzee Isaka. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba aliondoka mwendo wa siku 3. Alipofika mahali akaona mlima. Alipofika mlimani akatengeneza madhabahu, akaweka Isaka kumchinja, ndiposa kondoo ikatokea. Kondoo ilitokea akiwa kwa madhabahu. Haleluya. Muujiza wako mpendwa unaotaka unatokea kwa madhabahu, hautokei nyumbani. Abrahamu alikuwa na nyumbani, lakini alienda kwa madhabahu. Alipofika kwa madhabahu, alipokuwa anataka kumchinja Isaka, Mungu akasema usimchinje, inua macho yako. Alipoinua kondoo iko pale, akasema chinja hii kondoo, wacha Isaka kule. Alikuwa katika madhabahu. Njia ya jibu lako, jibu lako unalohitaji mpendwa, linapatikana kwa madhabahu. Sasa wewe usijifanye uko na boma kubwa kuliko ya Abrahamu, na unasema mimi ni mtoto ya Abrahamu. Unaomba Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na wewe mwenyewe hauna utaratibu wa madhabahu. Baraka za Abrahamu hautaziona kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni wakati ambapo tumebaki kujua ya kwamba Mungu wetu mwenyewe anapatiana hekima, anapatiana maarifa, anapatiana ufahamu. Mtu asikudanganye kama sasa watu wanajifanya kwamba wameingia kwa roho mpaka wamesahau akili. Hekima ni akili. Haleluya. Unapozungumzia hekima, unazungumzia akili. Na unapoona hata katika boma zetu, mahali penye laana iliingia, kitu cha kwanza hiyo boma hakuna msomo, kwa sababu hakuna akili. Mungu akikuja kuharibu boma anaanza na hekima. Lakini kuna wengine sasa mpaka mtu anafundishwa eti masomo haina maana. Kanisa langu watu hawaendi shuleni, na bado mtu anatoa macho mpaka hapo amekaa kama mshirika. Yaani watu nao sio. Haleluya. Na huyu mwenye anasoma Biblia, basi mwenye anakufundisha kwamba shuleni haiko maana kwa Biblia haijaandikwa. Ile mwenyewe hata anatumia nini kusoma, si alisoma? Angejuaje kusoma? Angejuaje Mathayo 8 kama hangesoma? Angejuaje Malaki? Angejuaje Abraham? Angejuaje kitabu cha Kutoka kama hangesoma? Lakini hata anakuhubiria na anasoma Biblia, inamaanisha alisoma. Na anakataza wewe usisome, anakataza watoto wako wasisome. Wewe nao unapeleka watoto, unapeleka wasiende shule. Hiyo ujinga naye imekaa namna gani? Bwana asifiwe. Ndio hapa mpaka tufikirie. Maandiko yanasema kwamba Mungu huwapa watu hekima, maarifa na ufahamu. Na maandiko yanasema kwamba Solomoni wakati alikuwa mfalme, Mungu alimpa maarifa kuliko wafalme wote. Akampa na hekima kuliko wafalme wote waliomtangulia. Mungu alipea Solomoni hekima. Haleluya. Umasikini unatukula kwa sababu ya kukosa hekima. Bwana asifiwe. Hekima inaitwa hekima. Hekima ndio inatumaliza. Watu wengi wamekataa hekima, wanataka miujiza. Miujiza inakuja na akili ya Mungu.
Wale watumishi wanaotuombea tukipata muujiza wana akili ambayo inawaambia Mungu wa kweli, na hiyo akili waliipata kwa kuisoma neno na kuiamini neno, wakapata imani, na ndio inawasaidia kuleta Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi unajua, katika miaka yenye tunaishi kwa sasa, watu wako wanalia saa hii Kenya, wanasema ya kwamba serikali inaumiza Kenya. Hii si serikali, wacha nikwambie, serikali haikujiweka hapo. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu ndiye huchagua kiongozi. Sasa kiongozi mwenye hapo saa hii Kenya, President Ruto, hospitali alifika hapo kwa ujuzi wake, alifika hapo kwa mkono wa Mungu. Na kama ataumiza Kenya, ni kumaanisha watu wamekataa Mungu. Mungu anatumia Ruto kama kiboko kuchapa Kenya. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wazuri kama walikuwa na Mungu akachukua Ruto, kwa sababu kumaanisha nini? Kumaanisha sisi ni wenye kiburi. Na kama sisi ni wenye kiburi, Mungu kutuchapa anashuka kupitia kwa Ruto atuchapa. Na kama sisi ni wazuri, Mungu pia hutumia kiongozi kubariki watu wake. Haleluya. Hata shida ya Kenya saa hii sio Raila atatutetea. Acha niwaambie. Sio Wetangula atatutetea. Saa hizi mtu mwenye saa hizi anatakiwa atutetee ni watumishi wa Mungu, wale ambao wanaweza kuomba msamaha kwa sababu ya Kenya. Waulize Mungu, tulikosea wapi? Tusaidie. Mungu akitusaidia kunyenyekea mbele ya Mungu, Mungu ana uwezo wa kugeuza hiyo roho ya Ruto kwa sekunde moja na aanze kutenda maneno mazuri. Bwana asifiwe. Mungu ndiye hutembea na roho ya mfalme. Lakini kama sisi tumekataa, hata tuambia kwamba Waisraeli walipoteseka walimlilia Mungu, ndio Mungu akateua Debora. Lakini saa hii sisi tunasema kwamba Kenya ni mbaya, karama ni mbaya, lakini hakuna mtu anayeweza kuchukua hatua ya kusema kwamba niulize Mungu mambo yameharibikia wapi. Watu wanalia, oh, Ruto ametumaliza, oh, nani ametumaliza. Lakini sasa hata vijana ambao wanasema ya kwamba alisema atasaidia vijana. Saa hizi vijana ukimpea 10,000, kitu cha kwanza kama hana simu ataenda simu ya touch. Simu ya touch itasaidia maisha yake. Na akinunua hiyo simu ya touch ataweka kama app 200 mpaka ijae space ikwishe. Na hizo app zenye ameweka space ikakwisha, Biblia haiko ndani. Hakuna Biblia ndani. Bwana asifiwe. Basi nyimbo za kanisa hizo kama hapo na nyimbo 100 kwa hiyo memory card. Kwa 100 za kanisa ziko kwaya iko kama mbili. 98 ni ya dunia. Alafu nalia hapa eti Mungu alete faraja ya nini? Natakiwa watu wachape. Bwana asifiwe. Na juzi president akasema mzuri ya kwamba unga haishuki kutoka kwa shelf, inashuka kuanzia kwa shamba. Haleluya. Mwituka walima. Mwituka walima. Bwana asifiwe. Hii njaa imekuja kutufundisha, na baada ya hii njaa sasa chunga uone. Kwa miaka 5 usirikuja akasema kwa miaka 5. Sasa leo le sababu kwa mama kwanja mpe kule. Usirikuja akemuro miaka. Kumaka kuiche chalesera baona. Ekoro kula mpaka ukala wa 20 100. Kubera kama kesi kwa kunyola saya kubirire kwa kunia. Kama kesi yakala kuyenda kimyaka weni kibiri kitane kukala utile inja kutoka. Haleluya. Hiyo president hawezi kutusaidia. Kitu ambacho sisi tunatakiwa tujivunie ni kwamba wewe kama unaweza kulima mahindi yako na ikuwe salama. Hiyo ndio kazi ya serikali ya kwanza. Mimi nakaa Kimilili. Iwapo mimi nafanya kazi yangu mpaka saa 3. Ninatoka kwa kazi yangu naenda kwa nyumba. Nitoke tena saa 10 niende kwa kazi. Hapo serikali imesababisha usalama kwa. Kitu cha kwanza takiwa nishukuru Mungu kwa sababu ya hiyo usalama, maana wale wajanja wameshikwa na polisi. Bwana asifiwe. Vitu vilivyosalia sisi nasi tujitume, ndio ujue ujinga linamaliza Kenya. Shida ni hii. Saa hizi Kenya Mfano penye tunaishi, sijui penye unaishi, lakini maziwa ya kombe moja, mama kwako ni pesa ngapi huko? Eh? 25 kikombe, si ndio? Ukiwa na vikombe 10. Bwana asifiwe. Yes. Mayai sasa hivi pesa ngapi? 20. Mama, wewe wakati ulikuwa na miaka 10, miaka 8, mayai ilikuwa pesa ngapi? Eh? Hata mayai yalikuwa customer hakuna. Mimi wakati nilikuwa na miaka 10, miaka 8, customer mayai hakuwa kwetu. Bwana asifiwe. Najua mimi naye nimeishi tu sana. Tanzania mimi ni kijana. Mimi nami nimeishi. Pastor missionary alisema hapa ya kwamba amepatia ngapi? Kufika ngapi? Hata mimi. Haleluya. Hata mimi imebaki tu 13 naingia 60. Haleluya. 13 imebaki 13 kuingia 60. Sasa wewe angalia, ndio ujue uzuri wa Mungu. Nenda uangalie mtu mwingine mwenye hajajua Mungu na amebakisha 13 kupiga 60. Na ukuje uniangalie mimi na uangalie mshirika. Haleluya. So kitu kinamaliza Kenya ni kimoja. Mimi wakati nilikuwa na miaka 8 ilikuwa hakuna customer mayai. Customer wa mabondia hakuna. Customer wa ndizi hakuna. Customer wa maziwa. Haleluya. Na watu wa Mungu wapendwa, wacha niwaambie chanzo cha baraka penye tunatakiwa tuende tuanzie. Katika kitabu cha Mwanzo 26 maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimbariki Isaka. Mungu kumbariki Isaka, Isaka alifuga ng'ombe na zikakuwa nyingi, akafuga kuku zikakuwa nyingi, akafuga kondoo ikakuwa nyingi, akafuga mbuzi ikakuwa nyingi. Sasa Kenya kukuwa masikini ni wakati tutakuwa na mayai, tukuwe na kuku, tukuwe na mbuzi, tukuwe na maziwa, tukuwe na ng'ombe na hakuna customer. Hapo ndio sasa itakuwa serikali imeshinda. Bwana asifiwe. Uko na maziwa, uko na mayai ngapi nyumbani? Bwana asifiwe. Sasa hapa wakati umekuja wapendwa, kama kuna kitu laana iliua, iliua kuku zetu, ikaua ng'ombe, ikaua mbuzi, ikaua shamba haizai, ikaua kondoo. Wakati tuko hapa, kuna mama ambaye takiwa uombee ili uendelee. Ni kwamba Mungu nirejeshee kipaji cha kufuga kuku. Ambia Mungu nirejeshee kipaji cha kufuga ng'ombe. Ambia Mungu nirejeshee kipaji cha kufuga kondoo, ili ya kwamba usikuwe mtu ambaye utatembea tu hauna kazi, ukae chini uchunge kondoo, uchunge mbuzi, uchunge kuku. Haleluya. Ninashangaa. Naona huko kwangu kuna jirani mmoja anaitwa Rashid. Namjua. Nisipoona anakaa kwa ploti. Hapa hapo kwa ploti. Lakini hapo ndani ya ploti amefuga kuku zaidi ya 100. Alafu hiyo kuku unajua nini? Sisi mwenyewe hata hatembei. Lakini kuna mtu mmoja anachunga, anatoa mayai, anaokota mayai kama 200 kwa siku, anapeleka nje. Alafu anampea kwa kusema wanampea siku kwa mwezi shilingi 6,000. Sasa kwa mayai 200, kama mayai 200 kila siku kwa hesabu, ukifanya hesabu ya kiwango moja kwa 6,000, inamaanisha wanamlipa shilingi 1 kwa yai. Shilingi 1 kwa yai. Alafu anauzishia basi na kula. Alafu anapea mwenye anachunga shilingi 1. Na wewe mtu mwenye anachunga, kitu cha kushangaza, alipewa shamba ya eka moja nyumbani, alichaja akachunga kuku. Hata anachunga kuku kwa ploti. Lakini eka moja aliacha wapi? Hata anachunga kwa ploti kuku 1,000.
Hata kama kuna kitu ambacho tuombe ni kwamba Mungu atuondolee ujinga. Kama kuna kitu mimi naomba sasa hivi, mimi siombi mtoto wangu apate kazi, hata siwahi omba. Kazi iko. Mungu aondoe ujinga kwa watoto wake. Kazi iko. Ni ujinga uondoke, na ujinga unaondoka baada ya madhabahu iliyoleta ujinga kukufa. Madhabahu iliyoleta ujinga kikufa, ujinga yenyewe itaenda. Maana kama hakuna madhabahu, hakuna mahali penye ujinga inasimamia. Tulikuwa tunafundishwa hapa na mishonari ya kwamba madhabahu ndiyo kitu ambacho laana inasimama tu. Kama hakuna madhabahu, hakuna laana. Haleluya. Sasa anza kusikia kwamba wewe umepona. Anza kukua, toa hiyo kasumba ya kwamba nikifuga kuku itakufa. Wewe anza kusema ya kwamba madhabahu iliyokuwa inaua kuku ilikufa kwa sababu ya madhabahu ya Mungu. Sasa anza moja, anza kufunga. Bwana asifiwe. Anza. Hiyo itakufanya wakati umeenda ibada ya Ijumaa ama ya Jumanne ama ya Jumaa ama ya Jumatano, hata nawe utaharakisha ikuisha haraka ukiingia nyumbani ufungie kuku yako. Bwana asifiwe. Lakini unasoma leo kana mimi hapa wacha sema ni wewe wote ule mpango. Bwana asifiwe. Ewe mama ni kani kali kana ni wewe kana wewe sasa chivyo. Kwa sababu umebeba mafuta ya kwenda kulinda kitu nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini somali kana mbao sasa. Mbao mpaka si masiku hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo lazima tubadilishe ndio tukaweze kuona baraka. Hii baraka itakuja iwapo sisi tumeamua kuondoa ujinga katika maisha yetu na katika nafsi zetu. Tuondoe ujinga, tujitume. Haleluya. Sasa kama serikali ikipea vijana watoto wetu hawa, mimi niko na watoto. Mungu akisaisi aseme tuna rundo, apee mtoto wako sahi mpendwa, sijui wako lakini mimi wako niko nasema wako, maana niko na watoto. Sasa rundo kao mwana usikiri kwa harusi. Atoka anaweza kuona Mungu. Hata alakila lino litambe sisi kwa mwana kako ni mwana. Haleluya. Norundo kumi no mwana paka atambe ni acha baraka ato kara kinyo kana ona kikana rundo kanje. Arumie kimilango paka milyango paka omwana yesi asayakho anyole neema ya kamafura ke butakatifu. Achamu naye sisi. Silingi ndio mundu mwana yeye kuona lakini silingi ya usa mtu achili ta. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka utambue siku leo usilie Ruto, badilisha statement. Waisraeli hawakulia Yabini na Sisera, walilia Mungu. Sisi watu wa Mungu tubadilishe mawazo yetu, tumlilie Mungu. Tumlilie nani? Mungu. Iwapo Mungu atakufanya ufuge kuku 50 saa hii na kuku 20 saa ya kila siku, 20 times 20 pesa ngapi? Pesa ngapi? 400 times 30, 12,000 kwa mwezi. Kama kuna kuku ngapi? 50. Kila mwezi utakuwa na 12,000. Haleluya. Tuna uwezo wa kufanya hiyo vitu. Tunataka laana ambayo ilikuwa imetufunga tuamini ya kwamba iliondoka, nasi tuanze kuweka mambo imani yetu tuweke kwa matendo ya kuamini neno ya kwamba Mungu tunayekuomba, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyembariki Yakobo kutoka Nili hadi juu, ulibariki Isaka akiwa katika nchi ya ugeni, mpaka wenyeji wakamuonea wivu wakamfukuza. Wewe ndiye tunataka wewe naye ukafanye kitu hapa mpaka kijiji kikaone wivu. Bwana asifiwe. Mungu alibariki Isaka kupitia kwa ufugaji na ukulima mpaka mfalme wa nchi na majirani wakasema hapana, huyu Mungu anakumalizia mali, wacha ame mali. Alipoenda mahali pengine tena ndio ikapanuka, wakaachana na yeye. Kuna wapendwa, nafasi Mungu ametupea, ni lazima tukaamini Mungu akalete miujiza. Ametungoja tuamini, tutafute mbinu, ya kuleta baraka kutoka kwa Mungu direct. Haleluya. Kitu ambacho kitakuwa uombe Mungu apee mtoto wako akili, aanze mradi, aanze mradi wa Mradi wa kondoo, na sasa mafuta yako hii imfikie huyo mtoto. Kesho hii ataandika watu wengine kazi kulindia, atapeleka, ataandika watu kuenda kuuza maziwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi imebaki. Saa hii Kenya wasomi ni wengi, lakini wanasoma masomo ya Kenya hii. Watu sasa hivi wametoka university wengi, na wakati umesoma unatakiwa upate kipaji cha Mungu cha mafuta ya Mungu akupee kipawa, kama ni kipaji cha ufugaji ama cha ukulima ndio ufaulu. Maana ofisi yenye iko Kenya ya kazi, hata wakiandika saa hii wasomi hawakwishi. Haleluya, wasomi hawakwishi, wasomi wako zaidi ya kazi, lakini katika ofisi ya Mungu nafasi bado zimekaa, hakuna mtu mwenye anafanya kazi. Nafasi imekaa, maana watu wanatafuta mayai, watu wanatafuta maziwa, watu wa bucha wanatafuta ng'ombe ya kuchinja, hakuna. Watu wa bucha ya kondoo wanatafuta kondoo ya kuchinja, hakuna. Watu wa kuchinja mbuzi wanatafuta mbuzi ya kuchinja, hakuna. Ni kumaanisha ofisi ya Mungu bado iko free, hakuna watu wamepata kazi. Bwana asifiwe. Sisi tuangalie ofisi ya Mungu, maana sisi ni watumishi wa Mungu, naye Mungu alete hiyo neema. Mungu akifungua mlango na aseme sasa, mtoto wako amepata kuwa mwalimu wa secondary mahali, amekuwa principal, amekuwa kwa ofisi ya gavana huko, hiyo wewe shughuli neema imekuja, na hiyo neema ili ikapanuke, ni lazima mtoto apate 100,000 hivyo alete kwa mradi nyumbani. Haleluya! Huyo ni mtoto atamaliza na utukufu. Lakini mtoto akipata 100,000 na hana neema ya Mungu, atazeeka apate pension hata kama hajajenga nyumba yake. Haleluya! Unaona hiyo jirani yenye nimezungumzia Kibiriti, hiyo jirani yangu alikuwa mwalimu wa secondary, lakini alienda kwa ualimu kutafuta stock. Alipopata stock na alikuwa na neema ya biashara, alipata stock kwa ualimu, hiyo pesa yenye alipata kwa ualimu ndiyo alikuja akaanza biashara. Sasa ana uwezo wa kulipa walimu hata 200 wa secondary. Pesa yenye anapata kwa mwezi anaweza kulipa walimu 200 kwa secondary mshahara yao. Haleluya. Sio tuone kwamba watoto wetu wakipata mlango mahali ilikuwa wanaenda kutafuta stock, lakini wasifanye mastarehe kule kana kwamba wamepata mahali pa kustarehe. Haleluya. Mungu awapee kipaji katika maisha yao. Bwana asifiwe. Na mimi ya kwamba Mungu amekupea kitu cha kuomba. Nakukaribisha mtumishi wa Mungu ili atuongoze kwa imani. Mungu awabariki.
You are watching Mzabibu TV, come we grow together.